Ikhwani, ndugu zangu, Dr. Abdul Aziz Al-Labadi akawagawanya wanamume katika aina tatu. Alafu kadhalika Dr. Abdul Aziz Al-Labadi akawagawanya wanawake katika aina 50, na insha Allah tutazieleza moja baada ya nyingine ili twende tukaone faida ya vyakula tutakavyotumia nusu saa kabla ya mtu kuliendea suala hili la ndoa. Tusemeni insha Allah. Ikhwani, ndugu zangu, Dr. Abdul Aziz Al-Labadi amewagawanya wanamume katika aina kuu tatu. Yaani wanamume wamegawanyika katika aina kuu tatu. Ya kwanza kabisa akasema farrajul au farrijal minhum man yash'uru bi ahmiyati al-khawd fihi wa tamattu'i bihi. Akasema miongoni mwa wanamume wapo wanamume ambao wanafahamu ubora wa kuogelea vema katika bahari hiyo isiyokuwa na ufukwe, lakini na wanafahamu namna gani wafanye ili wafikie katika ladha inayotakiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Baadhi ya wanamume wapo hivyo, wanapokuwa na wake zao hawataki utani, wanapokuwa na wake zao hawataki ubabaishaji, wanapokuwa na wake zao wanakuwa ni wanamume bora wanaohakikisha kwamba wake zao nao wanakuwa katika ubora wa hali ya aina yake. Ndio anasema faminhum, miongoni mwao, man yash'uru bi ahmiyati al-khawdi wa tamattu'i bihi, wapo ambao wanaofahamu umuhimu ulio bora mno wa kuliendea suala hilo na kustarehe vizuri mno katika suala hili katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwanamume wa namna hii huwa anaitwa ni mwanamume dhahabu, kwa maana ikiwa kama wewe hapo ulipo hautaki utani unapokuwa na mkeo na unakwenda vizuri katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa, fahamu wewe ni mwanamume unayeitwa dhahabu, ni mwanamume unayetafutwa katika ardhi hii. Sasa jiulize swali la msingi, je, wewe upo hivyo? Lakini huwezi kuwa katika hali hiyo, lazima kwanza uwe na afya bora, kwa maana uwe vizuri katika mfumo mzima wa kiafya, ndipo unaweza kwenda vizuri katika suala hilo na likaenda katika mustawa na hali yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Dr. Abdul Aziz Al-Labadi akasema wa minhum, angalia hatari inayokuja, akasema na miongoni mwa wanamume man la yahtamu bihi, wapo baadhi ya wanamume wanawezekana katika suala hilo, lakini wakawa hawalichukulii kama ni jambo muhimu. Kuna watu wako hivyo, tena kuna wengine wanadanganyana kwamba hili si jambo muhimu. Mimi nakwambia ndugu yangu, ikiwa wewe utakuwa katika kundi la wanamume ambao hawachukulii umuhimu wa suala hili, tunakwambia wewe una mushkili mkubwa, na wewe ni tatizo kubwa, na wewe ni katika wanamume ambao tunasema unacheza lu'bat al-gharami, mchezo wa hatari ambao wakati wowote mchezo huo unaweza ukakugharimu, ukajikuta unapoteza mke, ukajikuta ni mtu ambaye unaishi katika maisha ya kudharauliwa na mkeo. Maadamu ni mtu ambaye huoni umuhimu wa suala lile, wewe ni katika watu ambao ni hatari kabisa katika ardhi hii. Sasa jitafakari vizuri, je, wewe ni mtu gani katika aina hizi tatu zilizoelezwa na mwanachuoni huyu Dr. Abdul Aziz Al-Labadi? Ikiwa wewe ni katika watu ambao umuhimu wa jambo lile kwako ni mdogo, basi fahamu una hatari wakati wote, ima kukimbiwa na mke au kusaidiwa na watu mtaani au kadhalika vile vile wewe kuwa ni mtu ambaye usiokuwa na heshima katika ndoa yako. Allah tujalie sote tuwe ni miongoni mwa wanamume walio dhahabu. Tusemeni inshallah. Amin inshallah. Ikhwani, ndugu zangu, Dr. Abdul Aziz Al-Labadi akasema wa minhum, balala tatu ndio hili sasa. Wa minhum, miongoni mwa hao wanamume akasema man yajhalu al-khawda fihi au yakhsha al-gharqa. Kuna baadhi ya wanamume wana athari, wana mashaka, wana matatizo katika miili yao, jambo ambalo linawapelekea wamekuwa ni watu ambao wanaogopa hata kuliendea suala lile katika hali za aina yake. Mgonjwa anaumwa, hana afya, hajiwezi, hana maarifa, lakini kadhalika nafsi inapenda, ila kadhalika uwezo wa kuweza kuliendea suala hilo ndio 0.0. Ni hatari sana kwa mtu huyu. Basi katika hali za namna hiyo, mwanamume huyu hubaki kuitwa mwanamume nyumbani kwake maadamu ananunua chakula na maadamu anatoa huduma katika nyumba yake, huitwa ni mwanamume. Lakini kwa hali hiyo ni hatari katika mazingira kama haya. Sasa basi, katika hayo yote, sikiliza vizuri hapa, pamoja kwamba inatakiwa wewe uwe katika hali ya afya. Sikiliza Dr. Abdul Aziz Al-Labadi, na nitakwenda kunukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam. Anasema, lakinna idha alimna anna 80% min tamattu'i almar'ati biljima'i huwa fil mudaaba. Lakini anasema pamoja na yote haya, mwanamume anawezekana akawa vizuri, ana afya nzuri, yuko sawa katika suala lile, lakini ni lazima tufahamu kitu kimoja, ya kwamba 80% ya mume kuweza kumfikisha mkewe katika mahala panapohitajika, basi 80% inapatikana nje ya suala lenyewe lile husika. Si tunaelewana vizuri hapo?
Naam.
Yani 80% anayeweza kuifanya mume mke akawa katika mustawa na hali yake iliyokuwa bora, basi 80% inapatikana nje ya jambo lenyewe husika, nje ya bahari yenyewe hiyo ambayo isiyokuwa na ufukwe. Basi katika hali za namna hii ni mambo ya msingi tunataka tuelekezane, ili bila shaka Mwenyezi Mungu ajalie kheri, salama na mafanikio. Tusemeni inshallah. Hapa kuna watu tunaweza tukaulizana hapa, ukaona mtihani mkubwa, wapi tunaanzia, wapi tunamalizia? Hili ni swala ambalo tukiweka mtihani hapa, inawezekana watu pale pa kuishia ndipo wanapoanzia. Wallahi wa rasuli, hii ndio mambo yalivyo, kwa sababu kuna watu wanafikiria labda haya ni masala ni masala fulani tu kwamba mtu umeumbwa unajua. Si kweli, haya mambo ni taaluma maalum. Ukisoma mwanachuoni anaitwa Ibrahimul Hashimi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Awraqur Rumansiya, utagundua masala muhimu sana yaliyoelezwa na mwanachuoni huyu katika mambo haya. Unawezaje kuyaendea ili mambo yaende katika mustawa na hali ya aina yake? Kama hilo halitoshi, hata ukimsoma mwanachuoni huyu ambaye si mwingine ni Jasim Muhammad Jandal Tibu Shaabi, ameeleza kwa ufasaha mkubwa kabisa dhidi ya mambo haya na jambo liende katika mustawa na hali yake. Kama hilo halitoshi, hata ukimsoma mwanachuoni huyu Imamu Ali katika Tibu Imami Ali, huyu naye ameeleza kwa ufasaha sana, akasema kumbe zipo njia ambazo zitakazomfanya huyu mwanamama kwanza aondokewe na vitu vinavyoitwa jafaful mahbal. Jafaful mahbal, baadhi ya wake zetu wana mashaka hayo. Tunaposema jafaful mahbal, ni maana yake baadhi ya wake zetu kuwa wakavu sana, jambo ambalo linaweza kuwasababishia kupata maumivu wanapokuwa na wake zao na waume zao. Tunaelewana vizuri eh? Natumia maneno ya kibalagha kidogo eh? Kwa sababu pamoja tuko wenyewe tu, lakini nitajaribu jaribu kutumia maneno haya. Tusemeni inshallah. Kuna mtu ana jafaful mahbal. Jafaful mahbal maana yake ni mtu kuwa na ukavu katika maeneo fulani, jambo ambalo litakalopelekea lau kama atakuwa na mume wake, basi mwanamama huyu atakuwa hana ladha, bali ataripoti maumivu katika sala hili muhimu. Sasa Doktor huyu ambaye ni mwanachuoni mkubwa ambaye pia ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad na ni khalifa miongoni mwa khulafai rashidin, huyu ambaye si mwingine ni Imamu Ali, anasema zipo turki, kuna njia muhimu ambazo mwanamume lau kama unazijua una uwezo wa kutibia tatizo la jafaful mahbali kwa mkeo biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini katika hayo tutakwenda pia kufahamishana baadhi ya wanamume ambao pia hata tunapowasema wanamume kwa maana ambao ikasababisha wao kuitwa wanamume, wapo ambao pia kuna vitu hatari pia ambavyo kadhalika tutakuja kuelekezana na kufahamishana biidhnillahi tabaraka wa taala. Tusemeni inshallah. Kisha tutakuja kutazama baadhi sasa ya vyakula muhimu kabisa ambavyo lau kama atavitumia mwanamume vyakula hivyo atakuwa vizuri sana, na lau kama atavitumia mwanamke vyakula hivyo atakuwa vizuri sana, na kila mmoja ataripoti hisia Ladha, utamu, faraja ya hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam anatoa mwongozo na anaelekeza katika suala hili. Kwa nini tukaita hii semina? Maana yake ni mapenzi, ni bahari isiyokuwa na ufukwe. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha jamaa ahdukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, enyi wanamume nyinyi, maana hii ni khitabu yani ni khitabu inakwenda kwa wanamume wote ambao waliooa na ambao wanaotaraji kuingia katika muasharatul jinsi, katika maisha ya ndoa. Mtume anasema pindi mmoja wenu anapokuwa na mke wake vizuri kabisa katika bahari hiyo isiyo na ufukwe, kisha huyu mume akafika vizuri katika bahari hiyo, fala yatanaha, basi isiwe tayari yeye amefika, basi tena ikawa ndo haiwezekani tena, ikawa hana uwezekano tena mwingine wa kuendelea katika sala hilo. Kwa nini? Anasema hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu, mpaka na mkewe naye afike vizuri katika sala lile husika, kama jinsi ambavyo yeye mwanamume anavyojiona anatamani na anapenda kufika katika wakati wake muwafaka, basi fahamu hivyo hivyo na mkeo naye anatakiwa anapenda naye afike katika wakati wake muwafaka. Mtihani unaokuja ni katika hali ifuatayo. Wanawake wengi walioolewa na wanamume wengi waliooa, kwa mujibu wa mwanachuoni Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Muqaddima, anasema fa baina kulli mi'atin jima'i nastakhlisu jima'an wahida na'tabiruhu jima'an kamila. Anasema hatari iliyopo ni kwamba katika watu 100 na jimai 100 zinazofanyika baina ya mke na mume, ni moja tu ndiyo ambayo tunayosema iliyofanyika katika utaratibu sahihi na iliyokamilika katika mustawa na hali yake. Sijiulize swali la msingi hapo. Yaani inawezekana miaka 18, miaka 20, miaka 40 ya ndoa yako mkeo hajawahi kufika hata siku moja. Wallahi wa rasul, inna lillahi. Lakini yote haya ni kwa sababu yani tunapoingia katika suala la ndoa hatuna haja ya kupeana semina kama hizi, hatuna haja ya kupeana maarifa, hatuna haja ya kufahamishana nini kilichokusudiwa kwa mujibu wa Qur'ani, nini kilichokusudiwa kwa mujibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammad. Mmoja aliwahi kunisimulia jambo moja. Yeye aliwahi kuolewa, huyu mwanamama alikaa kwa muda mrefu sana katika ndoa yake, takriban miaka 12. Bahati mbaya pakatokea mambo yaliyotokea, huyu mwanamama akaachwa na mume wake. Baadaye huyu mwanamama akaenda kuolewa na mume mwingine. Baada ya kuolewa na yule mume mwingine, anasema wakati katika zile usiku, yani lailatu zafaf, ule usiku maalum wa ndoa, aliwahi kutokewa na mambo ambayo hajawahi kuyaona katika miaka 11 ya ndoa yake ya kwanza. Huu ni mtihani mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye alomuoa katika ndoa ya pili ni mtu ambaye ana maarifa na ujuzi ambao inshallah tunataka tupeane hapa. Tusemeni inshallah. Tusemeni inshallah. Walio wengi hawafiki katika mustawa na hali yao biidhnillah, labda kwa maradhi, mwingine kwa kutokuwa na maarifa ya kutosha katika kuliendea swala hilo.